Honest with ourselves.
Na balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman amebainisha kuwa uamuzi wa serikali ya Marekani kuitaka Kenya kutuma maafisa wa polisi wake kwa ujumbe wa amani uliafikiwa baada ya makubaliano kati ya wanachama wa Umoja wa Mataifa. Whitman amesema taifa la Kenya litapeleka maafisa wake nchini Haiti punde tu masuala yote ya msingi yatakaposhughulikiwa, likiwemo suala la usafirishaji na jinsi ya uendeshaji. Whitman alizungumza huko Nyeri wakati wa ziara yake kwa kampuni zinazomilikiwa na raia wa Marekani jijini Nyeri, ambapo pia alitangaza mipango ya serikali ya Marekani kuendelea kushirikiana na Kenya katika biashara na kukabiliana na ugaidi.
So, first of all, actually Kenya was asked by the international community to see if they would lead what's called the multinational force to Haiti to try to stabilize Haiti. As you know, Haiti is a very troubled country. And so the international community asked a number of countries, including Haiti. And the president, as you may have seen his speech about 4 or 5 months ago, which is his said is we have an opportunity to help a country that has our brothers and sisters there. They are Africans living in a different part of the world, and he wanted to step forward to help. There's obviously become increasing challenges in Haiti with the change of government, but there has been some progress in the next couple of days. And I know that the government will make sure that they feel comfortable going to Haiti when Haiti is ready and ready to receive them. I believe they will send, as the president has said many times, a reconnaissance group to Haiti to assess the situation on the ground. But that is who asked Kenya, and I believe you can ask the president, but that is why he said yes. Thank you.
Na tukiachana na hayo yanayofungamana na Haiti, mtazamaji, ni kwamba mgomo wa madaktari umeendelea kwa juma.